So far so good. Jana ilifanyika show ya Harmonize ambayo inahusiana na Sayona Twist kule Mwembe Yanga. Moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuwavutia mashabiki wengi ni pale ambapo shabiki damdamu wa Harmonize aliweza kujitokeza pale stejini, na alivyotokea mabouncer alianza kumzuia, lakini alichokisema Harmonize alisema msimzuie. Kwa hiyo huyo shabiki aliweza kujitokeza vizuri na kwa majina yake ameweza kujitambulisha kama Hamosenti, na anakotokea anatokea kule ambako anatokea msanii Diamond Platnumz, anatokea Kigoma. Kwa hiyo toka siku ya jana mtu ambaye amekuwa maarufu katika mitandao ya kijamii ni msanii ambaye anafahamika kama Hamosenti, kutokana na kwamba ameweza kujibrandi kama Harmonize the way ambavyo ameweka nywele na vitu tofauti tofauti. Sasa alichokifanya Harmonize juu ya maisha ya Hamosenti, aliwazuia wale mabouncer wasiweze kumshika Hamosenti na aende kukumbatiana naye. Na alivyoenda kukumbatiana naye, alichokifanya Harmonize juu ya Hamosenti, aliweza kumpatia kama kizibao chekundu ambacho alikuwa akakivaa stejini, aliweza kumpatia ushabiki yake damdamu ambaye anafahamika kama Hamosenti. Baada ya hapo Hamosenti alipata nafasi ya kufanya interview na Mbengo TV chini ya mtangazaji mahiri ambaye anafahamika kama Kendrick Kalisa. Baada ya kuwa amefanya interview, aliweza kuelezea vitu vingi, akaelezea ni jinsi gani ambavyo alikuwa anatamani sana aweze kumuona mtu mzima Harmonize. Moja kati ya maswali ambayo aliulizwa anatokea wapi, akajibu kwamba natokea Kigoma. Akaulizwa vipi kuhusiana na ile clip ambayo iliweza kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mtu anafanya show kama yani anafanya show na ana madancers kama Harmonize na style kaweka kama Harmonize. Alijibu kwamba sio yeye, ila yule ni mtu mwingine yuko Kigoma na yeye anajiita Amo Junior. Kwa hiyo ikagundulika kwamba Amo wako wengi. Swali jingine ambalo aliulizwa huyu Hamosenti aliulizwa ni kwamba unaishi wapi hapa ndani ya Dar es Salaam, alisema anaishi Vingunguti. Moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuviunlock Hamosenti ni kwamba alikuwa na furaha sana baada ya Harmonize kuwa amempatia kizibao hicho na amempa nafasi ya kuweza kumleta stejini. Kiukweli kama umeweza kutazama interview hiyo utakuwa umeona kabisa kwamba ni jinsi gani huyu kijana ana heshima na nidhamu na anaweza kujibu vizuri maswali. Huenda kama ana kipaji Mungu ataweza kumbless aweze kufika mbali, kwa sababu ni mtu fulani anajibu maswali kwa busara kubwa. Moja kati ya comment ambazo watu waliweza kuzidondosha katika interview hiyo, mtu mwingine alisema wa pili, mtu mwingine alisema kiki za Diamond Yanga hizo wabongo bana. Mtu mwingine alisema kiki ni kiki tu. Mtu mwingine alisema wamefanana kidogo, au mnaonaje wadau? Kama unaona jamaa kafanana na Harmonize gonga like. Mtu mwingine kasema uwatisha na hizi nywele. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu waliweza kuzidondosha katika interview ambayo aliifanya na Mbengo TV huyu mtu ambaye anafahamika kama Hamosenti. Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize waga anavizingatia ni kuweza kuwapa nafasi wale mashabiki ambao wanakuwa wanamkubali damdam. Na tunakumbuka last time Harmorapa ni mtu ambaye aliwahi kujitokeza katika show ya Harmonize kipindi Harmonize akiwa katika chama la wana WCB Wasafi, na alihitaji kumuona mtu ambaye anamkubali ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni Harmonize. Sasa kitu kikubwa ni pale ambapo Clouds Plus na Clouds Media kwa ujumla wameonyesha support kubwa kwenda kwa msanii Harmonize. Moja kati ya post ambayo waliiposti Clouds Plus siku ya jana ni post ambayo ni maneno ambayo aliyasema Harmonize. Alisema ndoto yako imetimia, Konde Gang ipo kwa ajili yenu. Hayo ni maneno ambayo alisema Harmonize baada ya shabiki yake kupanda jukwaani kwa ajili kutimiza ndoto yake. Tufuatilie live Clouds Plus kupitia kingamuzi cha DStv channel namba 294. Hiyo ni post ambayo waliiposti Clouds Plus. Baada ya Clouds Plus kuwa wameposti post hiyo, Watanzania waliweza kudondoka wengi na kuweza kuweka comment tofauti tofauti. Naweza nikakusogezea baadhi ya comment. Mtu ambaye anafahamika kama Rukman kasema jeshi. Mtu ambaye anafahamika kama Mandojo Official kasema yeye bana. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Chetatini kasema sana jeshi, Makonde OG Mtwara nyumbani, Kitooli, Makonde OG mtafutaji. Mtu ambaye anafahamika kama Ten Boy Photographer kasema da kaka unafanya kitu kizuri. Mtu mwingine kasema utakuwa icon. Mwingine kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Huyu mwingine kasema jeshi unaweza. Huyu mwingine kasema jeshi tunakukubali. Huyu mwingine kasema jeshi ndio kila kitu. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu waliweza kuzidropisha kupitia katika comment section ya Clouds Plus baada ya kuwa wamepost hiyo picha ambayo Harmonize alikuwa yupo anamkabidhi kizibao huyu shabiki yake Damdamu ambaye amejitambulisha kama Hamosenti, lakini baada ya hapo wakawa wameandika caption ya kitu.
Ambacho alikisema Harmonize kwamba ndoto yako imetimia, Konde Gang ipo kwa ajili yenu. Moja kati ya vitu ambavyo viliendelea pale Mwembe Yanga, kama hujapata kufahamu, aliweza kuperform mtu mzima Mimi Mars, aliweza kuperform mtu mzima Chidi Benz, aliweza kuperform mtu mzima Bonge la Nyau. Watu wengi waliweza kupanda katika jukwaa hilo. Moja kati ya comment ambazo ziliweza kudondoshwa baada ya posti ya Clouds Plus kwa wamempost Chidi Benz, waliandika hivi: Chidi Benz kwenye jukwaa la Jipoze Concert pande za Mwembe Yanga. Show nzima iliruka channel namba 294 kwenye kingamzi cha DSTV. Mpaka sasa hivi comment zilikuwepo zimedondoshwa comment nne. Moja kati ya comment, huyu kasema huyu jamaa wewe fanya maneno mengi, mara kaniposti bila taarifa, mara kimepanda kimeshuka, mara Wasafi, mara sijui nini, ndo kusema wale wanaweweseka. Mtu mwingine kasema chuma, mtu mwingine kasema amekujaje sasa. Watu walishangazwa sana na kile kitu ambacho alikifanya Chidi Benz baada ya kuingia pale katika jukwaa lile, kutokana kwamba walishasema kwamba Chidi Benz na Harmonize hawataweza kufanya kazi wote, kutokana kwamba aliweza kumposti bila taarifa. Mdada mwingine ambaye alipanda ni Mimi Mars. Mimi Mars tunafahamu ni mdogo wake Vanessa Mdee, lakini baada ya kuwa amepanda Mimi Mars, Clouds Plus waliposti hivi: Mimi Mars anawachezesha mashabiki zake atakavo hapa Mwembe Yanga kwenye Jipoze Concert. Na watu waliweza kudondosha comment tofauti tofauti na penyewe na kusogeza katika comment hizo. Mtu mwingine kasema sawa fursa, mtu mwingine kasema mnatumia nguvu nyingi sana kwa mwanafunzi, tupo na Samata. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu waliweza kuzidropisha. Bana, kama hujabahatika kuona show hiyo utaweza kuona, lakini moja kati ya watu ambao walifanya show kubwa ni pamoja na Bonge la Nyau. Tunakumbuka kabisa kwamba Bonge la Nyau ni msanii ambaye ametoka toka zamani na alikuwa anafanya mambo kweli. Na mtu mwingine ambao hakutegemea kama ataweza kupanda katika jukwaa hilo ni Shetta, Shetta the Don all the way from King Empire. Shetta aliweza kupanda pale na kuweza kutoa support kwa mwanae Harmonize. Kumbuka kabisa kwamba Harmonize siku ya jana aliweza kutangaza kwamba ataweza kuachia video ya Hainishtui, lakini mpaka muda huu Harmonize bado hajaweza kututambulisha kwamba ni kitu gani kimemzuia asiachie video hiyo ya Hainishtui, na aliweza kutaja moja kwa moja kupitia stejini na kusema kwamba leo yani ambao ni jana sasa saa 2 kwamba anaachia video hiyo ya Hainishtui. Lakini Harmonize ukifuatilia posti yake ya mwisho ameposti muonekano wa show yake ya Mwembe Yanga the way ilivyokuwa, yani picha ambayo imepigwa na drone ndio inayoonekana hapo katika posti ya mwisho ya Harmonize, na alichokiandika aliandika Da Love the City of Konde Boy. Baada ya kuandika hivyo, comment na penyewe zilikuwa ni nyingi sana. Nataka nikusogeze katika baadhi ya comment. Mtu mmoja akaweka emoji za strong, mtu mwingine akasema jeshi, huyu mtu mwingine akasema nyomi, kuonyesha kwamba watu walikuwa ni wengi. Mtu mwingine kaweka tangazo, huyu mwingine kasema Hainishtui mbona inachelewa. Huyu mtu mwingine kasema mkimbizi, huyu mwingine kasema hatari kabisa, huyu mwingine kasema kaka, hiyo movie mbona huitoi? Mtu mwingine kasema baba, tunasubiri movie mkuu au hadi MB zangu ziishe ndo uteremshe aisee. Huyu mwingine kasema barabara na nusu. Huyu mwingine kasema ambaye anafahamika kama Alikiba Milele kasema wakuache kabisa, umetisha mzee baba. Huyu mwingine kasema mimi ni yule, afukawa ameweka emoji za fire. Watu wameweza kudondosha comment tofauti tofauti kupitia katika ukurasa wa Harmonize. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Milton Selem kasema naipenda Konde Boy. Huyu mwingine kasema ile ila waambie, sitaweza kusoma comment hii kutokana kwamba ina miss vitu fulani. Huyu mwingine kasema achia ngoma. Huyu mwingine kasema jeshi la mtu mmoja afu kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema wakae humo. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Best Rapper kasema mbona hujaachia nyimbo. Huyu mwingine kasema akaweka tangazo pia. Mtu mwingine kasema show ya bure lakini haikujaza waya, afa akamtaga Harmonize. Mtu mwingine kasema achia ngoma boss. Mtu ambaye anafahamika B Kamgisha. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu waliweza kudondoka nazo, na comment hisia zake nyingi zilikuwa zikionyesha kwamba ni jinsi gani watu wanahitaji Harmonize aweze kuachia ngoma, Harmonize aweze kuachia nyimbo ambayo yeye kwa jina lake aliweza kuitambulisha ngoma hiyo kama movie. Kumbuka kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa katika muziki wa Bongo Flava, na licha kufanya vitu vikubwa katika muziki wa Bongo Flava amekuwa akitoa support tofauti tofauti kwa wale watu ambao wanafanya vitu vingine na Wachezaji wa mpira, namaanisha madancers, namaanisha wasanii wenzake, yuko nao vizuri tu, yani yuko nao tu sawa, kutokana na kwamba ni kijana fulani ambaye ana roho fulani nzuri, anajituma, anajichanganya sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hicho kitu kimekuwa kikimfanya Harmonize aendelee kuwa ni msanii bora, aendelee kuwa ni msanii ambaye anaonekana ana juhudi na ana uwezo mzuri wa kujitegemea. Ikumbuka kabisa Harmonize aliondoka katika record label ya WCB Wasafi toka Septemba 2019, lakini baada ya kuondoka katika record label hiyo ameshafanya vitu vikubwa tayari, ambapo tunafahamu kasha saini baadhi ya endorsement deals. Tukiongea endorsement deals tunamaanisha deal kama deal la Sayona Twist, tunamaanisha kwamba kashaanza kwenda nje kushuti video pamoja na audio. Tumeona baadhi ya kazi zimeanza kutoka kama Over Twist ambayo ni ya mtu mzima Scales, kamshirikisha Harmonize pamoja na Faz, ameenda UK kurekodi audio pamoja na video, ameenda Birmingham kwenda kumsupport Mbwana Ali Samatta. Hizo ni baadhi ya issue ambazo mtu mzima amekuwa akizifanya baada ya kuondoka katika ile chama ambayo ilikuwa ikisimamia mziki wake, inamaanisha WCB Wasafi, au wengi wanapenda kuita chama la wana, chama lao chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, wengi wanapenda kumuita Chibudi Chibude Young C Oze. Kwa hiyo kikubwa kabisa, Watanzania wengi tunashauriwa kwamba tuwape support wasanii wetu wote bila kujali kwamba kuna timu fulani, kuna timu fulani, kuna timu fulani, kuna timu fulani au kuna kitu fulani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu. Tuendelee kutoa support, tuendelee kusikiliza ni kitu gani wanakuwa wakikitoa wasanii wetu, tuendelee kusikiliza ni kazi gani wanakuwa wakizitoa, ni matangazo gani wamekuwa wakipata deals nao, ili tuwe tunawasupport. Kama Harmonize this time around yuko na Sayona, amepewa support nzuri Mwembe Yanga, amepewa support nzuri Tegeta, na huko mikoani inabidi msubirie kijana wenu awaletee bidhaa ili maisha mengine yaweze kuendelea. Mimi nachoamini, naamini mtazamaji wangu utakuwa na maoni yako kwenye comment section, utaweza kunidondoshea maoni yako kwenye comment section, na kama kawaida yetu ya Elly Media, ukishadondosha maoni yako kwenye comment section waga hatuchelewi, na sisi tunakudropshia maoni hayo kupitia katika uwanja wa comment section, yani tunakujibu, ndio ninachomaanisha. Usisahau ku like, kushare pamoja na kusubscribe. Boom shaka.